Vipi mtazamaji wa Black Stars TV, mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wetu wa Airtel Stadium kabla mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar hapa hapa uwanjani kwetu siku ya kesho majira ya saa 10 jioni. Niko na meneja mkuu wa klabu yetu ya Singida Black Stars, atuambie ana kipi cha kusema. Sasa nataka nikwambie kitu, mimi namfundisha kocha wetu Kiswahili. Sasa nataka kuona level yake ya Kiswahili imefika wapi. Hatutozungumza Kifaransa, tutazungumza Kiswahili. Habari yako?
Niko fresh.
Mzima?
Ah, niko salama, neema ya Mungu. Niko bien.
Ah, huyo mwanafunzi wangu yuko vizuri. Unaitwa nani?
Jina yangu?
Eh, jina lako?
Ah, jina yangu Papy Kimoto.
Papy Kimoto.
Yes.
Niko naona mazoezi ya mwisho wachezaji kuelekea mchezo wa kesho wa Mtibwa. Kikosi chako, timu iko vipi?
Iko mazoezi ya mwisho. Tunapenda kufanya hii mazoezi na salama. And we hope that tomorrow we're gonna win again. Yes.
Any injured players maybe ambaye tutamkosa mchezo wa kesho?
Yeah, tuko na kosa Kaseke na Lianga. Mpaka pia mbili biko na problemu ya santé. Sasa tuko na wengine bajoueur biko hapa na tuko nafanya kazi yetu ya mzuri.
Baada ya kushinda mchezo uliopita dhidi ya Pamba Jiji, sasa huko nadhani wachezaji wanajisikiaje kuelekea mchezo wa kesho?
Tuko na maeffort, tuko na maidée, tuko na maidée nabo nafanya kazi na mwalimu mwingine biko pale, tunajua kazi yetu kesho, tuko napenda tufanya hivi match yetu ya mzuri sana kesho. I don't want to talk too much before the game, so I want to be quiet because of respect also the adversary. So I think everything is okay. We see also the game Mtibwa play against them. We have some information for them. So we work hard with another coach, our staff. We know what we can do tomorrow. We hope we need to win the second game at home now.
Anything to the fans that they showed up for the first game, tomorrow the second game, and the third game, because we have all the three games at home will be three for the fans.
Of course, we need to take one by one. So the first one we win, so now is the second tomorrow. So I hope that if the fan comes too much tomorrow, they come a lot to support us, to push us to going to have a new win, be better for everybody, for us, for the player, for the coach, manager, for also the our city. So I hope that I ask them to come also to support us.
Asante sana.
Asante.
Bwana, umekisikia Kiswahili cha meneja wetu Papy Kimoto. Sasa usijali, siku zinavyozidi kwenda utazidi kumsikia kila siku, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Karibu sana Singida Black Stars uweze kupata burudani ya kabumbu. Mimi ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Musa Alhaji. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram tunaitwa Singida Black Stars. Asante sana.